Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo nimefurahi sana kukutana na nyie katika vipindi vyetu ambavyo vinawajia kila tunavyokuwa na siha njema. Ndugu zangu, leo kuna kitu muhimu sana ambacho kitakupa faida kama utatega sikio kunisikiliza. Katika vipindi vilivyopita tulizungumza maisha ya aina tatu: hayatun khulqia, hayatun ijtimaiya, hayatun ilmiya. Lakini katika hayatun khulqia, neno khuluqun, neno tabia, wanachuoni ulama tazkiyat nafs, wao hili neno wameligawa sehemu tatu, ambayo tabia hii inagawika sehemu tatu. Kama utanisikiliza vizuri utatambua kitu gani nataka nikuelimishe leo ndugu yangu katika imani. Tabia yoyote ile, mwanadamu lazima atapita katika vitu vitatu. Mwanadamu anaweza akawa katika tabia, yupo katika kitu kinachoitwa khuluqun. Mwanadamu anaweza akapita katika kitu kinachoitwa at-tabia. Mwanadamu anaweza akapita katika kitu kinachoitwa as-suluk. Kwa maana tukizungumza al-khuluqu, hii tabia ambayo Allah tabaraka wa taala ameitaja katika Qur'ani, ikafika hatua mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasifiwa kwamba ana khuluqun wa innaka la ala khuluqin adhim. Tabia hii ndo inatakikana katika Qur'ani, lakini hii ndo tabia mama ambayo haiwezekani mtu akaitwa kwamba ana khuluqun mpaka achukue kopi kwa jamii ya nje. Ukizungumza kitu kinachoitwa khuluqun, ni tabia ambayo sio asili yako, ni tabia ambayo unachukua kwa watu nje, alafu unaiingiza katika wewe, unaishi nayo, ndo khuluq. Na uthibitisho, hata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa kipindi ambacho hajapewa utume anakopi tabia kwa babu yake mzee Ibrahim. Kana yataabadu ala dini jaddihi Ibrahim, alikuwa afanza ibada, alikuwa anaabudu katika mfumo wa babu yake mzee Ibrahim. Ile ilikuwa ni kopi. Na Allah tabaraka wa taala, ukitaka ujue kwamba ile ilikuwa ni kopi, Allah tabaraka wa taala baada ya kumwandaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijua kwamba jamii, yani wanadamu, wanahitajia wa kumuiga ili waje wakopi zile tabia. Baada ya kuona kwamba hawa wanaweza wakawa wanachukua tabia kwa vitu ambavyo sio sahihi, kwa watu ambao sio sahihi, ndo akamwandaa Mtume tabia zake tuje nini? Tuje kukopi. Kwa maana khuluqun ni tabia ambazo si asili ya mtu. Lakini mwanadamu ana kitu kinaitwa at-tabia. At-tabia ni tabia zile za kimaumbile. Mtu anawezekana akawa mzito wa uelewa, hii ni tabia yake, haibadiliki. Mtu anaweza akawa ni mwepesi wa uelewa, yani ukimfundisha kitu haraka tu ameelewa. Hii ni at-tabia, hii mwanadamu anayo katika maumbile yake. Lakini kuna kitu kinaitwa as-suluk, tabia namba tatu. As-suluk ni yale mapeleko ya moyo. Moyo ni kituo cha kupokea majambo, yale majambo yanahifadhiwa katika moyo, alafu mwili unayatoa yale mambo ambayo yamehifadhiwa katika moyo. Kile kinachotoka baada ya kupokea maamrisho ya moyo, ile ndio inaitwa as-suluk. Kwa mfano, mwanadamu amefanyiwa maudhi, akakerwa, akapata hasira, labda tuchukue katukanwa, labda amesemwa vibaya, yale yatakayotoka baada ya kupata hasira, ile ni inaitwa as-suluk, tabia namba tatu. Hivyo basi, ndugu zangu katika imani, tunatakiwa tuelewe mwanadamu katika hizi engo tatu anatakiwa aelewe kitu gani kizuri akiishi, ili mradi awe anasifiwa kama alivyosifiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la ala khuluqin adhim. Tabia yake Mtume imekuwa hapa katika engo ya istilaia. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kiumbe ambacho ni mithalia, ni mfano mzuri wa kuigwa, Na ndio maana Allah tabaraka wa taala akatuhimiza katika Qur'ani akasema, mkiwa mnataka muige tabia hizo, tabia mziishi nyie, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mbona huyu mtume kwenu nyie amekuwa ni kiigizo kilichokuwa kizuri. Wai mtu atafute kiigizo labda Diamond, wai mtu atafute kiigizo kingine Mkojani, labda mtu atafute kiigizo kingine Zembwela na nani na nani na nani. Bwana mtume anatosha kuwa ni kiigizo kilichokuwa kizuri, ndugu zangu katika imani. Sasa nimalize kwa maneno yanayosema, akili ya mwanadamu ikikosa kutambua thamani ya kitu inakidharau. Mifumo ya akili inamtaka mwanadamu atambue thamani ya kitu ili mradi kile kitu akipe heshima. Ukimtambua mtume ni nani, utamuheshimu. Ukimtambua mtume ni nani, utamuweka kwamba ni kiigizo, alafu yule mtume utamuishi, utajikuta unatoboa. Vijana wa leo wanasema utajikuta unatoboa katika maisha yako. Ndugu zangu katika imani, ni hayo tu. Fuatilia katika vipindi vyetu, lakini usisahau kusubscribe katika channel zetu. Sisi tunawapenda sana ndugu zangu katika imani. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.